Maneno ya Kisumu ambaye tulikuwa pale, tunashukuru sana watu wa Kisumu, kazi ambaye mulifanya. Mumedhihirisha ya kwamba hii maneno ya two term hatujui na hatujui inatoka wapi na hatuwezi. Ruto mwenyewe before achaguliwe kuwa one term alisema hivi, nikimquote, alisema hakuna haja mnipatie second term kama mutaona term yangu ya kwanza nimefanya nini, mutanijaji na vitu ambaye nimefanya. Na leo hii tunataka kujaji vitu Ruto amefanya, ndio maana tunasema one term. Huwezi kuniambia ya kwamba State House inapewa 17 billion then unapanda ndege unaenda Italy kukopesha 1 billion kwenda kutengeneza mochari Nyamira. Hiyo tunafanya hesabu mzuri ama tuna minus hesabu? Hizo ndio vitu ambaye tunasema ya kwamba wewe ni one term, ambaye we mwenyewe ulipredict we mwenyewe ya kwamba unaenda nyumbani, unaenda nyumbani. Kwa saa hii tunahitaji mtu ambaye amepigania nchi, mtu ambaye amekuwa hapa akipigania nchi, na vijana wetu ambaye wamesimama na maneno ya kupigania wananchi. Hii maneno ya kutuambia two term, we mwenyewe ulishakataa two term. We mwenyewe ulisema one term imekutosha na utakuja ufanye vitu zako. Vitu umefanya mingi. Mashamba hapa tunaona zimeenda kadhaa, hoteli ndio zinajengwa huku na huku na huku na huku, hatujui hoteli ni za nini eh? Watu umevunjia manyumba, alafu unataka kuniambia unavunjia watu 160,000 manyumba then unapatia watu 4,000 nyumba. 156 wameenda wapi? Kukupeleka nyumbani is real, sababu we mwenyewe ndio ulisema na tunakupeleka. Na sisi tukishakupeleka, sisi kama watu wa ODM Linda Mwananchi, tutalinda mwananchi kila mahali, na kiongozi wetu, mnachukua hiyo picha vizuri? Huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndiye presidential candidate wetu. Mnamuona vizuri? Mnamuona vizuri eh? Ama mnataka muone jina? Jina yake ndio hii, jina yake ndio hii. Mnaona hiyo jina?
Igwe, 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 Igwe.
Huyo ndiye kiongozi wetu, na yeye ndiye anaenda kuongoza hii nchi kuturudisha mahali inatakikana. Nasema heri tukue na kiongozi mlevi kuliko kiongozi ambaye anakunywa chai ya 17 billion. Hii 17 billion ya chai, Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi eh? Na alikuwa anafanya budget ya State House ya 4.5 billion peke yake. 4.5 billion hebu mniambie kwa 4.5 billion ya ulevi na 17 billion ya chai, gani ya maana? Gani ya maana? Si heri tuende na hii 4.5 billion ama? Yeah. So heri tuende na mlevi ambaye ataonja tu glass kidogo na aseme hii imenitosha, wacha sasa nifanye kazi, kuliko yule ambaye anakunywa chai kutoka asubuhi hadi saa 8 usiku bado anakunywa tu chai. Hii chai ni ya nini eh? Lazima tuambie hii chai ni ya nini? Hii chai hatutaki, hatutaki chai tena. Hii chai hatutaki. Hii chai wacha ishe iende na hiyo one term yote. Kiongozi wetu ni James Bob Aggrey Orengo, mtu ambaye amepigania nchi wakiwa na Raila Amolo Odinga, wakiwa na Paul Kagia, wakiwa watu wengi ambaye wamefungwa juu ya hii nchi. Na sisi tunataka kukupongeza team leader wetu, party leader, ongoza vijana wako akina Sifuna vizuri na wazidi kusimama na wananchi. Gavana wetu wa Nairobi Babu Owino, simama hiyo imara, simama imara, tuko na wewe, tuko na wewe. Godfrey Osotsi, Hiyo governorship ya Vihiga ni yako. This time round tunataka Babu Owino, James Orengo watuambie viongozi ambaye watachaguliwa na wawe viongozi ambaye wako na akili ya kusaidia mwananchi wa kawaida, si yule wa kusaidia president kama hao watu ambaye wanasaidia Ruto, hatutaki yao. Nikimalizia hiyo, nataka kuambia